Bana, ile siku imewadia, Young Africans versus Simba Sports Club kwenye dabi ya Kariakoo. Niko na shabiki wa Simba hapa, William Simba. E bana, upo tayari kwa dabi Willy?
E bwana, nipo tayari. Mimi naweza nikasema ni ule muda wa kisasi sasa umetimia. Bwana, sisi tunaenda kulipa kisasi. Ndugu zetu walitufanyia udhalilishaji. Tena ule ulikuwa ni udhalilishaji sio wa kawaida, ni wa haki hata za binadamu, kwa sababu kufungana kupo, mtu unamfunga moja, unamfunga mbili, unapiga mpira mwingi. Lakini ndugu zetu unaona walitudhalilisha kabisa kutufunga goli 5, bado wakacheza na mpira mkubwa. Kwa leo tunaenda kulipa. Timu inafanya vibaya, mimi nisiongelee.
Lazima uongee.
Kwa hiyo hata pia nasikitika kitu kingine ambacho nimeona mshabiki mwenzangu GB 64, nadhani dabi ya leo hii ataishuhudia akiwa Central. Kwa sababu ya kutoa sumu zake. Nadhani viongozi waliangalia hilo swala kwa jicho la tatu, kwa sababu mimi kama shabiki nagaramikia kila kitu ili kusudi Simba yangu ifanye vizuri. Najitoa mimi mwenyewe kama shabiki, ambayo hiyo hela pengine ningeweza kusaidia hata sehemu nyingine, pengine hata Mungu angenyosha mikono ningetoa sehemu nyingine ambayo hata Mungu angenyosha mikono, lakini kuja kwa ajili ya Simba yangu. Leo niongelee Simba kwa namna mbili tofauti, kwa sababu lengo Ngwale ni kujenga wala sio kubomoa. GB 64 ameongea hisia za moyo wake, hajaongea kumlenga sio mtu kwamba nini, hisia za moyo wake jamani, kwa Simba hivi ni kwa sababu ya kujenga. Wewe ukijiona mkamilifu hutaki kukosolewa, make sure kwamba unataka Simba yetu sisi tuiue, sio GB 64. Wengi sana tutawekwa Central kwa Simba hii kama itakuwa na muendelezo mbovu, wengi sana tutaenda Central kama kwa muendelezo. Tutaiongelea Simba vibaya, viongozi tutawapasua majipu kama hawataki kupasuliwa. Lengo letu ni kuijenga Simba. Kuna wazee Ngwale sasa hivi tunapoteza wazee, kuna wazee wanalia. Kuna clip moja nimeiona, moyo umeniuma.
Mzee analia.
Mzee karibia miaka 80 na ngapi analia kwa sababu ya moyo. Hawezi kubadilisha klabu ya moyo wake. Ingekuwa anaweza kubadilisha klabu, mbona ana klabu nyingi za mkoani? Watu wengi wa Dar sisi ni wahamiaji, lakini kuna watu ambao wanazipenda klabu hizi za Simba na Yanga. Mioyo, klabu zinakuja kutibu mioyo. Mzee analia pale, wewe kiongozi unafanya kitu kibaya, tukuchekee. Wengi sana watatupeleka Central kupumzika, kwa sababu ugali ni bure. Hata mimi pia niko tayari kama kiongozi yote anaharibu nimpasue, niende nikapumzike Central. Ningekuwa jela Ngwale sasa hivi njaa inaniuma, ningekuwa nimeshakula muda huu. Kwa hiyo niko tayari pia kuitetea Simba yangu, kugombana na viongozi, kugombana na mtu yote anayeharibu taswira ya Simba. Mimi Ngwale niko tayari kufanya jambo lolote Ngwale, Simba yangu ipate ushindi. Sasa we mtu uje eti nisikupasue? Hapana. Kama amekosea, wao ni viongozi wa Simba, wana namna ya kumbadilisha. Wao ni kama wazazi wetu, wanaweza kumbadilisha. Bwana kijana, njoo hapa. Hii kauli moja mbili umeponyoka, tumekusamea. Kwa sababu kuna wakati mwingine GB 64 kuna muda anachagiza hata kuongea, kwa sababu kuna watu ambao wanamwangalia GB 64 na Simba yake. Kuna wakati anatetea Simba, anaiongelea vizuri Simba. Kwa kama mtu ameteleza ni jambo tu la kukaa na kuongea, lakini mambo ya kufikishana polisi, kwenda sijui kulala Sento, sio kitu cha mpira. Mimi nimehuzunika sana kwenye dabi ya leo. Nadhani dabi baada ya kuisha tutaenda kujua utaratibu, tuende kumtoa shabiki, kwa sababu shabiki ndio muumini namba moja wa klabu. Timu ikishuka atashuka nayo, ikipanda atapanda nayo. Unaweza kubadilisha vitu vingi katika maisha, huwezi kubadilisha klabu ya moyo wako.
Bana, mimi nikushukuru sana.
Asante pia.
Wengi hawajaridhishwa na performance ya Simba msimu huu. Unadhani lawama apewe nani? Wengi wanapeleka kwa viongozi, wengi wakipeleka pia kwa sajili mpya ambazo zimefanyika katika klabu ya Simba. Kwa hiyo katika dabi hii nini kifanyike katika klabu ya Simba?
Yani kwa lawama kwenda kwa viongozi Ngwale ni sahihi kabisa. Hata mimi pia kwa sasa hivi mimi Ngwale siwezi kulaumu, kwa sababu hakuna ambacho tunaweza tukakifanya kuibadilisha Simba. Lazima tukubali kufa ili kwenda peponi. Tumeshakubali kwamba mwaka huu sio mwaka wetu, mwaka huu sio mwaka wa sisi kupata neema. Huu mwaka kwa Simba vyoo vyetu, kwa sababu tumeishi mitaa ya njaa, vyoo haviwezi kujaa Ngwale. Mwaka huu tumesha feli, lazima tukubali. Kuzipeleka lawama za viongozi au wanaolaumu viongozi Ngwale wako sahihi 100%, kwa sababu Ngwale hawa viongozi ndio wanaofanya sajili za wachezaji wetu. Kwa hiyo kufanya sajili kwa wachezaji wetu, kama unatuletea nyanya mbovu, unatupa nyanya masalu, wewe unatuambia nyanya nzima Ngwale, lazima baadaye tuje tukulaumu. Kwa hiyo inchi kubwa sana kwa viongozi lawama hawawezi kuepukika, yani hawawezi kuepukika lawama, kwa sababu wametuletea wachezaji ambao mimi naweza nikaongelea kwenye issue ya profile. Unatuletea mchezaji Fred Michael, unatuletea mchezaji Pa Umar. Ni wachezaji ambao ni wazuri, siwezi kusema ni wachezaji wabaya, ni wazuri, lakini profile yao, sisi wana Simba tunataka matokeo, sio mchezaji aje aanze kujitafuta akiwa Simba. Sisi tunataka mchezaji ambaye Simba anatoka huku anakuja kukiendeleza kile alichokitoa huku moja kwa moja. Nikirudi kwa mtani, mfano hai mimi napenda kuweka kwa mtani kwa sababu ni kitu ambacho kinaonekana. Amemsajili Kwasi Atola Yao Yao, Aziz Ki, amemsajili Pacome Zouzoua. Ni wachezaji ambao walikuwa kwenye profile High profile ya ASEC Mimosas, wakaja moja kwa moja Yanga. Kile wanachokifanya Yanga sasa hivi ni uwekezaji wa kusajili wachezaji ambao wamewavunjia mikataba. Ndio Yanga sasa hivi naosema. Simba tumesajili usajili wa 500, tusitegemee kupata buku, tusitegemee kupata 1000. Usajili wetu ndio hichi tunachokipata sasa hivi Simba, kutokana na sajili za wachezaji ambao wana misimu 11 yuko nje, ana mwaka mzima hajacheza, wakina Babacar Sall. Tunaletewa wachezaji ambao wanakuja Simba waje wajitafute, ndio baadaye pengine sajili zikalipa. Yanga anamleta mchezaji ambaye ana uhakika naye 100% kwamba njoo njoo ucheze. Ndicho kitu ambacho Yanga wananufaika kwa sababu wamepata watu wa mpira. Simba sisi sasa hivi tuna siasa siasa sana, yani nyingi nyingi, mambo ni mengi. Tunaletewa mchezaji ambaye sisi wenyewe tunamshangaa alikuwa anacheza wapi. Ndio maana kuna kipindi tukasema kuna mchezaji alikuwa anacheza, alikuwa anaishi chini ya bahari, Fred Michael, mchezaji ambaye alikuwa anaishi chini ya bahari. Wachezaji wetu sisi Simba ni wa maajabu maajabu. Pacome Zouzoua, yule mchezaji pengine kama yasingekuwa majeruhi yule hata Yanga wasingeweza kumchukua. Yule kile kiwango chake sio cha kucheza Afrika Ngwale, yule angeenda Ulaya. Inchi kubwa kwa Pacome Zouzoua ni majeruhi. Yaani kuna sehemu zake ambazo akiguswa anakuwa na injury ya muda mrefu, lakini Pacome Zouzoua unaona kabisa wachezaji ambao wameleta wana high profile. Yanga wakifeli kwenye wachezaji wanne ni mchezaji mmoja pekee ambaye unaona kabisa huyu amefeli. Simba tukifeli kwenye wachezaji wanne ni wanne wote Ngwale. Tutaendaje nchi ya ahadi? Tutapataje? Itakuwa ni ngumu, tutapataje matokeo? Kwa hiyo lazima uongozi ulaumiwe. Ndio maana unaona viongozi tunawalaumu kwa sababu hizo sajili. Sisi Simba, sisi mashabiki ni waumini Ngwale, sisi tunatumia hela. Sidhani kama kuna mashabiki wengine labda wana programu ya mifumo ya kulipwa kama walimu labda wa shule za misingi, hatuwezi kujua. Mimi ni kama shabiki Ngwale, naacha kazi, natoka sehemu nasafiri sehemu moja, labda nikatumia gharama 60,000, nafika nani da na kuja kuisupport timu yangu, natoa kiingilio. Mimi issue yangu kubwa Ngwale ni kuupa burudani moyo. Sina kitu chochote ambacho Simba inanipatia, nanunua jezi, sina kitu chochote Ngwale, ni kutaka burudani ya moyo. Basi mechi ya leo kwanza naweza kusema ni mechi ya kimkakati sana, na Benchika ni master wa kuzicheza sana mechi za kimkakati. Issue ya kwanza, Yanga wanaenda kucheza na timu ambayo imetoka kuluziluzi. Kwa hiyo ni kama mtego, unajua tumetoka hatuna performance nzuri ya mwendelezo wa matokeo mazuri moja kwa moja. Leo tunashinda kama uyoga nasemaga, kesho sumu, kesho unafaa kwa chakula. Kwa hiyo tumetoka kushinda, tumetoka kudraw, tumetoka kulazimisha sare ya usiku zaidi. Kwa hiyo mimi nakwambia huu ni mtego. Kwa hiyo Yanga wanavyokuja kwetu moja kwa moja. Kwanza kitu kingine ambacho niseme, unajua watu wengi sana hawajui maana football. Yanga kwa sasa hivi kwanza lazima tuipe maua yake. Tunaenda kucheza na mpinzani mgumu. Kwa sababu nasema hivyo kwa mpinzani mgumu kwa sababu Yanga ana vitu vyote. Unajua mpira una mambo matatu ambayo muhimu ya kuzingatia. Issue ya kwanza ni quality. Yanga yuko na quality. Issue ya pili game plan. Yanga vitu hivyo anaviweza. Issue ya tatu ni juhudi, yani na kujituma, yani ile issue ya upambanaji. Yanga wako navyo. Kwenye mechi sisi leo tunaenda kuingia na vitu hivi viwili ambavyo tuko navyo, kitu kimoja pekee ndio hatuko nacho. Lakini Ngwale leo tunaenda kuingia na quality, ana game plan. Issue ya upambanaji kwa Simba yangu bado haipo kwa sababu Yanga si ameruzi mechi nyingi. Yanga ameruzi mechi nyingi, lakini unaona kwamba Simba tumeshindwa kulipunguza gepu la nafasi. Unakuta nafasi bado inakuwa pale pale. Kwa sababu Yanga aliporuzi pale, Simba tungeenda kusogeza nafasi, tungejiweka kwenye nafasi nzuri, lakini sasa hivi nafasi yetu ya pili Simba inakuwa ni ya kugombania sana. Kwanza issue ya kwanza Simba tunaenda kupoteza mvuto, pengine CAF mwakani tunaweza tukaishuhudia kwenye TV, kwa sababu kwa taarifa zisizo rasmi nasikia shirikisho wanaenda kulifuta, kwa sababu kama tusipojihakikishia kuwa nafasi ya pili, ina maana Champion League Simba tunaweza tukaishia kuiangalia kwenye TV, kwa sababu ukiangalia pale vita ya namba 2 na sisi na Azam inakuwa ni moto sana. Kwa hiyo sisi moja kwa moja kwenye mechi ya leo tunaenda kuingia, hatuna kitu cha tatu cha upambanaji. Tunaenda kucheza na mpinzani ambaye naweza nikasema ni mgumu sana, lakini kuna wakati mwingine timu unapoenda kucheza na timu ambayo ipo kwenye quality wake, wewe una quality ya kawaida, kocha, mbinu za kocha ndo zinaenda kuamua mechi hapo. Kuwa na Benchika tayari, mimi nakuhakikishia Ngwale ni ushindi tosha. Leo tunaenda kuibuka ana magoli kuanzia 3. Mimi nakuhakikishia kabisa. Kuwa na Benchika ni ushindi tosha. Benchika mechi za kimkakati anaziweza. Mimi nakwambia dabi ya leo tunashinda goli 3 Ngwale.
Kama alishindwa kumfunga Al Ahly atamfunga Young Africans.
Ngwale, mpira kwanza tunatakiwa tuupe heshima yake. Issue ya kwanza mimi napendaga sana kuupa heshima mpira. Huyu huyu Yanga kuna wakati Ngwale tulimbeza quality yake yeye, ana quality ya yule Masandawana, Mamelodi Sundowns. Lakini Yanga akaja akatujibu kwa vitendo, akaja akacheza mpira mkubwa sana. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu moja kwa moja kwenye mechi ya leo Yanga wanaingia kwetu, issue ya kwanza. Kwanza hawajatuheshimu kwa sababu wao wanaamini kwamba sisi Simba ni timu mbovu.
Lakini Ngwale, nataka nikuhakikishie mtu yoyote ambaye anakwambia Simba hii ni mbovu anakuwa hajui fact za mpira. Ngwale, unapokuwa na kijana wako, amini mtoto wako kwenye mtihani unapendekeza awe namba ngapi ili kusudi ujue mtoto wako performance ni nzuri. Kuanzia namba ngapi za ufaulu? Kuanzia kwenye 1 mpaka ngapi awe mtoto mzuri kwamba amefanya vizuri kwenye masomo.
Akiwa darasani hata 5, 10.
Sawa. Kwa hiyo kuanzia namba 1 mpaka 5 ni namba nzuri kwenye namna ya ufaulu. Unasemaje Simba mbovu iko nafasi ya pili Ngwale?
Lakini huyu mtoto alikuwa anakuwa namba 1, sasa hivi anashuka, sasa utakuwa na furaha kweli?
Sio mbaya nani, unajua kuna nyakati hata kwenye swala la maisha, hata kwenye swala la utafutaji, nyakati ngumu hutokea. Tuko tunapitia kwenye wakati mgumu, lakini siseme Simba ni mbaya kwa sababu iko nafasi ya pili. Ingeruzi labda 10 huko inatoka kwenye msimamo wa ligi, wote tungesema Simba mbovu. Lakini Simba iko nafasi ya pili, unasemaje mbovu? Ni kwa sababu Yanga yupo kwenye form nzuri sasa hivi, ameongoza point. Hata hebu fikiria Simba angekuwa na point hizo hizo, Yanga angekuwa na point hizo hizo, tungekosa mpinzani. Umenielewa sijui Ngwale? Kwa hiyo Simba tumeruzi kidogo sana, lakini sasa Yanga wasiingie kwenye mechi hii ya leo wakaamini kwamba Simba ni mbovu. Ngwale yatawatokea pwani. Wanaweza wakaandaa barua nyingine ya malalamiko. Kabla ile ya CAF hatujasikiliza kesi, wakaandaa na malalamiko mengine ya kwenda kupeleka CAF kwenye mechi ya leo. Tunaenda kuwadhalilisha Ngwale na kuhakikishia.
Una uhakika mnampiga ngapi leo Young Africans?
Na leo bwana, mimi niliyoyaona nimeona kama magoli 3. Na tena kitu ambacho kimenifurahisha zaidi, walikuwa wanasema oh, mara Pacome anaumwa, mara Atola kwasi yao yao. Nataka wakamilike full booster ili kusudi wasiwe na visingizio Ngwale. Ili kusudi baada ya mechi hii tusikie malalamiko yao, mara wao tumewaachia ndugu zetu wasije wakapotea, kwa sababu nimevisikia vitu vingi vingi sana huko nyuma. Kwa hiyo kwenye mechi hii ya leo mimi na uhakika kabisa Ngwale tunaenda kushinda. Kwa hiyo kushinda kwa mechi ya leo na pointi 3 za leo zinatusogeza tena kufufua matumaini mapya kwenye ligi yetu Ngwale.
Wanasema wao wanawapiga goli 8.
Ngwale ni ngumu sana. Unajua Yanga ametufunga mara ya kwanza 5. Simba ilikuwa tuliingia kwenye mechi ile issue ya kwanza, Simba ilikuwa na wachezaji quality. Ngwale, yale matokeo ni mashabiki wachache sana ambao waliamini kama Yanga anaweza akatufunga goli 5. Sisi Simba tuliingia kwenye ile mechi 100% kwamba tunaenda kuwin, lakini kilichotokea ni kibaya, tulishindwa kumheshimu mpinzani. Sasa hivi ni dabi ya kwanza kwa Abdulhak Benchika, dabi yake ya kwanza. Kwa amewaandaa wachezaji vizuri namna ya kupambana na pressure za dabi, na Benchika ni kocha sana. Unajua siku zote mimi nasemaga mpira unachezwa kwenye ubongo, miguu ni vitendea kazi. Kwa ameona yale mapungufu Pa Umali na Fred Michael wanaweza wakafanya maajabu makubwa sana sana tena kwenye dabi. Na japokuwa mimi msimu huu naona wachezaji wangu ndio mwisho wao, lakini kwenye dabi kuna kitu ambacho wanaenda kutuonyesha, kwa sababu ni wachezaji ambao wanaimbwa sana kwa matumaini mabaya, wanaimbwa sana kwa vile vitu ambavyo hawavionyeshi wao kama masteka ambao wamesajiliwa kuja kuipambania Simba Sport Club.
Bwana, sasa hivi ni mapema sana, majira ya asubuhi. Tutegemee kuona mashabiki wa Simba kuelekea katika uwanja huu wa Mkapa.
E bwana Ngwale, matumaini ya wanasimba wengi sana ni sisi tu wenye mioyo ya kishujaa. Unajua kuna wakati mwingine macho anaweza akaona, masikio yakasikia, lakini moyo wa mtu shujaa ukasema mimi siamini, au sisi wafia timu pekee ndio tutakao kuja. Ndio maana ukiangalia sasa hivi hata dabi inaonekana kabisa ni ya upande mmoja. Simba, umeshasikia hamasa ya Simba kwamba Simba wanafanya hamasa huko? Hamna. Dabi imeonekana kabisa ni ya upande mmoja, kwa sababu nadhani sijui pengine viongozi wamelifikiria vipi, na kitu kingine pia mwendelezo wa matokeo. Sisi kama mashabiki Ngwale ni mashabiki wachache sana ambao wanaweza wakaipenda timu ikiwa kwenye hali ngumu, zofu la hali, naweza nikasema ni mashabiki ambao wenye mioyo ya kishujaa ndio tunaenda na Simba chini, ndio tunainuka nayo pamoja. Kwa hiyo upande wa Simba hautakuwa na mashabiki wengi. Nadhani kwenye dabi Yanga watakuwa wengi kwa sababu ya mwendelezo wa matokeo ambao wanayapata. Wanacheza vizuri, wanakusanya alama. Kwa Yanga nadhani watakuwa wengi. Wana Simba tutakuwa ni wale wana Simba wenye mioyo ya kisimba Simba, yani mioyo ya kiwanaume, mioyo ya kishujaa pekee ndio tutakaokuwa pale. Sitegemei kuona mashabiki wengi sana wa Simba. Naam.